Yaani mimi sijafanya sio useme tamasha kama miaka 5 iliyopita. Na sija release album kama miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo ukiona Christina hapa, yani niko tu ile excited kwamba yani Mungu amenisaidia tena. Kuna watu wakikaa miaka 5 hawajafanya, then that's it. Yani hawezi kuinuka tena. Lakini namshukuru Mungu kwamba amenipa tena neema ya kusimama.
Sawa sawa. Ni mpaka muda huu tunavyozungumza tayari watu ni wengi sana, wamejaa kweli kweli, na wengine bado wanasubiri hapa nje.
Yeah.
Imekusurprise kiasi gani juu ya siku kubwa ya leo?
Mimi kiukweli namshangaa Mungu kwa namna ambavyo anaweza akafanya mambo yake. Namshukuru Mungu sana kwa upendo ambao wana Afrika Mashariki wananionyesha, maana si wa Tanzania peke yake, wana Afrika Mashariki wananionyesha. Najua watu wameacha shughuli zao, viingilio vilikuwa ni vikubwa, lakini watu pia wamejitoa, wamenunua tiketi. Lakini watu sio tu kununua viingilio, watu wamesafiri kutoka nchi, wamepanda ndege, wamekuja. So hiyo ni heshima kubwa sana, nasikia tu kunyenyekea mbele za Mungu.
Kabisa kabisa. Ushirikiano ambao umeshirikiana pamoja katika maandalizi akiwemo mkurugenzi wa Wasafi Diamondplatnumz, tumeona mkiwa pamoja wiki hii mkishirikiana. Unaweza kuzungumza nini kuhusiana na hicho mpaka kufikia siku ya leo?
Yeah. Wale jamani ma professional wa hivi vitu, wazoefu sana sana sana. Kwa kwangu mimi ilikuwa ni yani nilienda tu kuongeza tu nguvu kidogo, lakini nilikuta meza ambayo imejaa watu professionals, wao unajua Wasafi hawanaga show mbovu mbovu, hawafanyagi kitu kibovu. Na so nilivyoenda kujoin ni kiukweli wamenisaidia, wamenisupport sana, wamenipa mawazo, wamenielekeza namna ya kufanya kazi ili na kufaulu. Umeelewa? So mi kiukweli nawashukuru sana. Yaani Wasafi ni moja ya media za kuangalia sana na ni moja ya watu wa kuangalia sana katika nchi. Yeah.
Stejini leo kipi ambacho umetuandalia? Kuna uzinduzi wa album pia na nini?
Hatari. Sasa huyo ndo mimi sasa, huyo ndo mimi sasa. Achana na huyo ndo mimi sasa. Yeah. Nitawa surprise.
Tunaona kuna wageni mbalimbali wametoka Kenya, kina Mercy Masika, kina Ringtone Apoko, nyumbani pia hapa pamesheheni kweli kweli.
Yeah. But then Masi yuko hapa. Masi. Masi yuko hapa. Ah, please come. Na madam, simkuja.
Na hapa pia kuona kuna Mercy Masika pia.
Wageni wapo ndio hawa, naomba nisimuongelee mtu yoyote. Wenyewe wapo wajiongelee.
Mercy Masika pia amefika, lakini pia tuko na Madam Flora.
Madam huyu hapa, Madam Flora huyu hapa.
Karibuni sana. Ni siku kubwa sana Madam Flora, lakini pia Mercy Masika, karibuni sana.
Asante.
Mnajisikiaje kufika hapa leo katika siku hii?
Tunasikia furaha sana kuona watu wengi wameshow up kwa mambo ya Mungu, ya kimungu. Nashukuru sana kwa Christina Shusho na Rose Muhando kupanga kitu kama hiki. Ni kitu kizuri kuona young people coming together just to worship the Lord, and so I'm excited about that.
Kabisa kabisa. Karibu sana.
Asante.
Madam Flora, tunakuona pia umefika hapa. Tutarajie nini leo katika siku hii?
Mambo makubwa, maana Mungu anakwenda kusema na watu wake kupitia uimbaji. Yes.
Yes, kwa hiyo leo hapa watu wataguswa
Sana.
Unakumbuka lakini zote.
Yale mambo yetu jipe
Yale mambo
kidogo mambo ya
moyo utayashinda, lakini leo ni unikumbuke Baba, unapowadhuru wengine, naomba unikumbuke.
taya shida.
Tusimalize uhondo.
Asante.